Zima.
Zima.
Unaitwa nani?
Naitwa Maurice Atanasi, upenda niite Duma Boy.
Tuambie Duma Boy.
Yes.
Leo mmejipangaje? Mchezo kama huu mlikuja hapa hapa kwa Mkapa, mmeshashinda ugenini, mkapigwa na Jwaneng. Leo Simba Sport mnyama mko hapa na nyewe tena leo. Mkiwa tayari mna matokeo mazuri ugenini, nyumbani mmekuja kumalizaje?
Ukishakosea njia mara ya kwanza, usitegemee mara pili nitakosea, nitakuwa nishaifahamu njia, nitarudi na njia ile ile. Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi nitakuja kufungwa na Jwaneng Galaxy. Siwezi kufungwa na Jwaneng Galaxy, siwezi kufungwa na De Agosto. Mimi na De Agosto, De Agosto ni timu ambayo nilishaifunga kwao na hapa nakuja naipasua kama kawaida. Yaani hamna cha kuuliza. Sisi hatutaki kugombania masuala ya ligi wala nini. Tunacheza mechi zetu 4, tunachukua bilioni 1 na milioni 300. Hatutaki mambo ya kugombania ligi ndefu wala nini. Hatuna hiyo. Jwaneng Galaxy alishatufunga, tunamshukuru Mungu, alishaisha yale, tumekaa chini, tumejipanga. Timu ndio hiyo hapo unaiona dadangu. Sasa hivi tuko vizuri.
Timu ndio hiyo.
Sasa hivi tuko vizuri Simba.
Mko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa Moses Phiri, kwa Chama,
MP, usiseme Moses Phiri, anaitwa MP Moses Phiri, MP Moses Phiri. Ukisema Chama dadangu, hakuna namba 10 bora East Africa Mashariki na Kati, hakuna. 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 Chama muache peke yake. Alafu hao wengine ndio wachukue namba 10 nani?
Kina Aziz Ki, kina nani?
Dada. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa Aziz Ki. Wapi na wapi dada? Wewe ushamuona, wewe ushaona Yanga anasajili mchezaji kwa kwenda kutafuta. Mpaka Aziz Ki aje kucheza na Simba. Ah, yule mzuri. Tuokote. Basi wamchukue na Paizo leo. Wakamchukue Paizo, wakamchukue Bobo, wakamchukue Kolo. Wao wanapenda kuangalia nyuma nyuma ya Simba. Wasipoiga Simba, wasipokuja kutuuliza tunafanyaje, watachoka sana.
Umewashauri kwamba waje wachukue ushauri kwenu.
Ah, sisi uzuri mmoja sisi bwana, sisi tunatoa ushauri bure. Ushanisoma, tunataka watu waje wachukue ushauri bure kwetu. Kwa sababu ukibaki kila siku unakwenda kumpokea mgeni anayekuja kucheza na Simba, utapotea. Alafu mgeni huyo huyo unampokea, unampa mbinu huyo huyo. Haya, jana juzi amekuja kwako, hujampa mbinu. Amekukazia umedraw, unaenda kwake sasa. Kwa nini usimpe mbinu?
Wanasema leo wanaenda kupindua meza kule Sudan.
Nyo, Sudani hamna meza, kuna mikeka shehe. We, kule unapigiwa kunuti. Aluhaba, aluhaba, aluhabibi, alusaida, aluhaba. Yaani kule unapigwa kunuti namna hii kama sako. Alafu chali.
Kwa hiyo wameaga mashindano.
Watu Yanga kuingia kwenye makundi, labda waingie makundi ya Panya Road. Niko pale nimekaa. Labda waingie kwenye makundi ya Panya Road.
Hauoni dalili kabisa.
Unasema?
Hauoni dalili kabisa kwamba wanapindua meza, shehe wangu.
Dalili gani? Meza ipi?
Wanasema wana Faisali, wana Aziz Ki, wana Mayele.
Wala Faisali, wala Aziz Ki, wala Mayele. Kwani wale wana nani? Wala Lulepo, wala Sadiki, sawa, wala Lamine Jaru. Hawatoki pale Sudani wa Mdurumani, hawatoki.
Ila tuwe wazalendo jamani, tuwe wazalendo.
Uzalendo kwa mamangu Moshi. Na sisi wana Simba uzalendo hatuna, tusikudanganye, hatuna uzalendo. Wakitaka uzalendo, tuwape uzalendo. Tukishamaliza kucheza leo hapa, si ndio? Waje watupokee. Si ndio? Huo ndio uzalendo.
Kama waje wapokee na nyinyi.
Waje watupokee, baba poleni kwa shughuli nzito. Nyie ndio wanaume wetu nyie. Lakini vinginevyo hao Yanga hao. Asa nikwambie kitu. Haya makundi labda nishakwambia labda waingie makundi ya vikoba.
Wakitoka kule wanakutana na nyinyi Jumapili, Jumamosi.
Na wataka kule wanajeruhiwa wanakuja michechemea namna hii kama kilema. Wakija wanakutana na MP Moses Phiri mzee. We! Okra mzee mbio. We, balaa lingine lile.
Bala.
Lile ni balaa lingine.
Ila si wanasemaga nyinyi fundi wao.
Sisi bonde wetu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sisi sasa hivi Simba sasa hivi ni kama National Al Ahly. Hatuangalii ligi kuu kwa sababu ligi kuu tunapata hela ndogo, sisi tunaangalia ligi ya mabingwa. Sasa kama utakuwa unasajili kumfunga Simba kila siku, utakuwa hamna ulichokifanya.
Mwisho kabisa, tuma salamu zako tatu kwa mashabiki wawili wa Simba na mmoja wa Uto.
Okay, mimi napenda kumtumia tu mjomba wangu salamu ambaye yuko Moshi, anaitwa Kahungo JR. Salamu nyingine ya pili namtumia babangu mkubwa ambaye yuko Mbeya mjini pale. Naambia sisi Simba taifa kubwa.
Shabiki wa Yanga mmoja mtumie salamu.
Ah, shabiki wa Yanga napenda kumtumia Godi Yanga, rafiki yangu sana. Yuko Kimara Korogwe, rafiki yangu. Yuko kwenye kachannel fulani sana sana hivi.
Mpe neno lolote.
Neno lote nimwambie bana, huu mpira bana sio vita. Mpira huu bana ni kujenga urafiki, kufahamiana sana. Ila maneno yake ya shombo ache, sisi ndio Simba.
Haya bwana.
Sisi ndio Simba. MP Moses Phiri au Sakho au Chama baba. Wewe tuache kwanza baba.
Haya, shukrani.
Woyo woyo woyo. Woyo.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.